Shilingi 100,000 pesa taslimu baada ya kuzuiliwa kwa siku mbili. Sasa tuzamie taarifa hii mtazamaji, ambapo viongozi kaunti ya Nakuru wameomba upinzani kusitisha maandamano. Viongozi hawa wakiwemo wabunge wametembelea maeneo tofauti jijini Nakuru ambapo uharibifu na wizi wa mali ya watu binafsi ulishuhudiwa wakati wa maandamano ya Azimio. Viongozi hawa wamesema kuwa maandamano ni haki ya Wakenya wote, ila wizi ulioshuhudiwa haufai kuruhusiwa, wakitaka upinzani kuwa mstari wa mbele kukashifu vitendo hivi.
Hata nadhani ni nani ndio ameibai kuigongelea jana. Venye nilikuwa naisukuma hii mlango ikang'oka ikaanguka huko nje. Kigwa kala wanga. Kigwa kala wanga.
Maandamano ni mahali watu wanakuja wakiitisha haki zao na mambo mengine, lakini hata nyinyi mnashuhudia, hii si maandamano, ni vijana wachache ambayo wameingia kwa mambo ya wizi, uporaji, kubeba kila hata kwa nyumba. Maandamano gani utaingia kwa nyumba ya mtu unabeba vyombo vyake vyote vya nyumba, ya televisheni, microwave, gesi na mambo mengine?
And ningetaka iwe very clear, ndio hata wale wako, hata Raila Odinga na grupu yake niwasaidie that people are taking advantage. Kama sio nyinyi mnaelekesha wao kuiba, mjue there is a problem, kwa sababu mkifungulia wao vile wanaenda kufanya hiyo, they are not interested na mambo ya administration. Ile kitu wako naye na haja ni looting.
Tumekemea hii maandamano ya uwizi na kunyang'anya watu vitu zao. Tumeitisha umoja na amani kwa nchi hii yetu ya Kenya, na tumeitisha Kenya yetu yote irudi pamoja. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Kwa siku ya pili.